Tuna vijana ambao tunawalea kwa ajili ya kusimamia mashamba ya watu ambao wanaanzisha mashamba yao. Mfano ni kijana anaitwa Ntale, kama utakapoenda kumuona katika shamba hili. Yeye tumemfundisha kulea nguruwe kuanzia wakiwa wadogo mpaka hatua ya kwenda shambani. Kwa sasa hivi amekuwa farm manager katika shamba hili tunaenda kuona la nguruwe. Ana nguruwe wengi wapatao nguruwe 500 na anazalisha mwenyewe, anakata meno mwenyewe. Kwa hiyo ni vijana ambao tunawafundisha. Tunachoenda kukisema kwa watu wanaoanzisha mashamba yao, watuletee vijana tuwafundishe namna ya usimamizi wa mashamba, namna ya ufugaji wa nguruwe, namna ya ufugaji wa kuku. Kwa hiyo mfano bora na mfano ni kijana Ntale ambaye tukienda kuangalia katika shamba hili almost na muda kama wa miezi 6 sijatembelea shamba hili, lakini ameweza kumanage kuzidi hata mtaalamu. Kwa hiyo tunachoenda kusema kwamba ni vijana waamke katika kupitia ufugaji, kilimo. Kama anavyoelezea faida za nguruwe ni kwamba nguruwe wana faida nyingi, lakini vile vile ni nguruwe ni wanyama ambao wanafugika kiurahisi zaidi. Kwa hiyo nachoenda kusema ni kwamba ukienda kuangalia katika shamba hili ni banda ambalo limejengwa kitaalamu zaidi, lakini pia nguruwe wanafugwa kisasa zaidi, wanatumia nipo zile za kunywea maji na ni material ambayo yanapatikana kwa urahisi sana kwa kwetu hapa Dodoma, lakini pia tunasambaa nje na ndani ya mkoa wa Dodoma kwa ajili ya kutoa elimu hii ya ufugaji wa nguruwe, lakini pia kufunga system za nipo kwa nguruwe. Kwa hiyo tunawakaribisha sana katika makala zetu za vipindi vya Mkulima Smart vinavyoenda kurushwa na Mkulima Smart TV. Karibuni sana mjionee ufugaji wa nguruwe. Tunapatikana Dodoma, eneo la Mbabala. Nguruwe tunaanza kuuza wakiwa na umri wa mwezi mmoja na kuendelea. Nguruwe wetu ni aina mbili, tunafuga Duroc na Landrace ambao wapo shambani, lakini bei ni moja. Tunaenda kuuza kwa wale wanaohitaji kwa ajili ya nguruwe kwenda kupandisha kama mbegu, pia tunafanya huduma hiyo. Lakini kwa wale wanaoanzisha ufugaji wa nguruwe ni vyema pia tukatembelea mashamba yao kabla ya kuchukua nguruwe wetu. Tunakuelekeza namna ya utunzaji wa nguruwe wetu na faida ya nguruwe, na pia vitabu vya ufugaji vinapatikana kwetu. Ukiwasiliana na Mkulima Smart unaweza ukapata vitu vyote unavyohitaji.
Kwa majina naitwa Ntale Anthony Kisesa. Najishughulisha na mambo ya ufugaji wa nguruwe. Tunapatikana Mbabala. Tuna aina mbili za nguruwe hapa shambani kwetu. Kuna Landrace na Duroc. Utaalamu huu wa ufugaji wa nguruwe niliupata kwa mtaalamu anaitwa Christopher. Kwa sasa nina muda wa miaka 2 katika ufugaji wa nguruwe, na Christopher mwanzoni ndo alinifundisha kwa miezi 6, ndo mpaka sasa nimebobea na nimeupenda ufugaji wa nguruwe. Katika nguruwe nimechagua nguruwe kwa sababu soko lake liko wazi, watu wengi wanapenda nyama ya nguruwe, alafu pia napata faida kupitia, naweza nikawahasi wengine nikauza kama nyama, lakini pia kwa ajili ya wafugaji wengine ambao wanahitaji kuanza, huoga naacha nachagua ile mbegu bora ambayo naweza nikaiacha nikaja kuuzia wafugaji wenzangu ambao wanahitaji na wenyewe kuanza. Kwa hiyo nauza watoto wa kuanzia mwezi mmoja na napata faida kubwa. Pia nguruwe anazaa watoto wengi kwa wakati mmoja. Nguruwe mmoja unakuta anazaa hadi 14, unaona hela kubwa sana inayoingia ndani ya mwaka. Na nguruwe mmoja anaweza kuzaa kuanzia mara mbili. Kwa hiyo ukiangalia hapo nguruwe kama anazaa watoto 14, kwa mara mbili ni watoto 28. Kwa hapo ni faida kubwa sana tofauti na wanyama wengine. Kwa upande wangu ninavyoona, kwa sababu nimekuwa mzoefu kidogo, nimeona faida yake ndio hiyo. Pia katika changamoto, kila sehemu kuna changamoto. Kwa upande wa nguruwe, changamoto niliyoiona ni kupanda kwa chakula cha nguruwe, na changamoto nyingine kubwa kabisa ni ugonjwa wa homa ya nguruwe.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.